Watatu. Haya, tuanze tena kusoma sasa. Soma kwa mfululizo, si kishairi.
Kila mvunaji jasho maisha yake kesho, sio tajirisho, atumbacho ni posho. Ubaya kwa mwisho lazima suluhisho, lakini kwa vitisho.
Wachimbaji migodi, kwa bidii juhudi, bila yoyote kodi, wao ni wakaidi. Nyuma warudi, kwa kuwa ni weledi, lakini malofa.
Wachimbaji mafuta, watu wasio adabu, huwa wanatafuta. Ardhini kiburi, bei chini, kisha mapato, wenyewe kipato.
Wavuvi baharini, maisha ya hatarini, wakiwa safarini, dhoruba na tufani, samaki kwa matatani, yavuliwayo pwani, lakini bei chini.
Wakulima shambani, majembe mikononi, wao wako kilimoni, asubuhi na jioni, mazao kila pande, enda kuwa sokoni, lakini pato duni.
Nao wafanyikazi hutumia ujuzi, kuchapa sana kazi, wao wana ulinzi, nguva na mwekevu, bila ubabazi, lakini malofa.
Lazima waungane wanyonge washikane washirikiane dhuluma waikane lazima wapambane na wasaidiane, lakini bila hofu.
Maofisi balaa, moshi umezagaa, uzaa umejaa, hakuna manufaa, tumepigwa butwaa na wengi kushangaa, lakini twateswa.
Sasa unaona, unaelewa tukisoma mfululizo, si ndio? Kwa hivyo inazungumzia kuhusu dhiki ya wafanyikazi au shida za wafanyikazi. Swali la pili, Esther.
Taja mkondo wa kishairi uliotumika katika shairi hili.
Sasa hapa ni kwa sababu sidhani nimekufunza swala hilo. Huu ni ushairi wa kisasa. Kwa nini tunasema ni ushairi wa kisasa? Kwa sababu kuna matumizi ya uakifishaji, hasa maandishi ya mlazo. Si unaona? Semani kutoka ubeti wa kwanza. Si unaona? Kila mvunja jasho lakini kwa vitisho. Si unaona? Lakini malofa. Wachimbaji mafuta lakini kipato ta, lakini bei chini. Wachimbaji mafuta samani, wakulima shambani lakini pato duni, lakini malofa, lakini bila hofu lazima ungane, lakini twateswa, si ndio? Kwa hivyo ndio maana tunasema kuwa huu ni ushairi wa kisasa kwa sababu kuna matumizi ya uakifishaji hasa maandishi ya mlazo. Pili, kuna alama hisi. Si unaona alama hisi? Alama hisi iko ubeti upi? Watatu. Si unaona watatu? Watatu kunayo. Pia tunasema ni ule ushairi wa kisasa kwa sababu maudhui ya dhati na ya kimapinduzi kuhusu kero wanayopata wafanyikazi. Kwa hivyo ni maudhui ya kimapinduzi ndio tunasema ni wa kisasa. Ukiangalia ushairi wa hapo awali hakukuwa na mambo ya mapinduzi. Wanataka mambo yageuke. Mapinduzi yanaonekana wapi? Wanataka mambo. Angalia ubeti wa saba. Lazima waungane, wanyonge washikane, washirikiane, dhuluma waikane, lazima wapambane na wasaidiane. Ukiambiwa utoe mshauri mmoja hapo ni dhuluma wafanye nini? Waikane. Si kuna mapinduzi hapo? Ah, vizuri. Si tumetoa hiyo mifano ya hapo. Kuna mifano ingine unaona hapo? Tumetoa mifano tayari, si ndio? Swali la tatu, Charity.
Eleza ujumbe unaojitokeza katika shairi. Kila mtu ana kazi yake na hivyo anapaswa kujishughulisha
Kila
Kila eleza ujumbe unaojitokeza katika shairi. Kila mtu ana kazi yake na hivyo anapaswa kujishirikisha katika sekta yake.
vizuri. Hapo kwanza ule ujumbe tunapata ni wafanyikazi wajitolee kufanya kazi yao ya sulubu, si ndio? Ili kuzalisha maji. Na ametumia mali na ametumia maneno tofauti. Kwa hivyo tuambie ubeti wangapi ambao tunaambiwa hivyo? Tunaambiwa kuhusu wafanyikazi kujitolea kufanya kazi ili kuzalisha maji. Wa sita. Uko hapo kwa sita? Uko ubeti wa sita. Nao wafanyikazi hutumia ujuzi kuchapa sana kazi, wao wanaienzi kwa huba na mapenzi bila ubabazi, si ndio? Kwa hivyo tunaambiwa tufanye nini? Kazi, si ndio? Haya, vile vile lakini wanasema malipo yao ni nini? Ni kidogo na lazima waungane ili kupigania maslahi yao. Kwa hivyo mshororo upi wanasema kuwa malipo yao ni kidogo? Nataka huo mshororo huo, ubeti wa 5 ama 3.
4 na 5.
Tusomee mahali tunaambiwa kuwa mimi nataka ile inaonyesha kuwa malipo yao ni kidogo.
4 na 5. Ya nne.
Tusomee hiyo ya 4.
Wavuvi baharini, maisha ya hatarini, wakiwa safarini, dhoruba na tufani, samaki kwa matatani, yavuliwayo pwani, lakini bei chini.
Na pia 5 mwisho, si unaona? Lakini pato nini? Duni. Vizuri sana. Kwa hivyo kama umezungumzia kuhusu wana malipo kidogo na lazima waungane ili wafanye nini? Na pia umezungumzia kuungana kupigania maslahi yao. Si umeona tulizungumzia ubeti wa 7, washirikiane, dhuluma waikane na wapambane ili wasaidiane, si ndio? Lazima waungane, washikane pamoja. Pia kuna ujumbe huo au haya. Nini kingine umeandika kuhusu ujumbe? Wakati wote ukitoa ule ujumbe unaandika ule mshororo, si ndio? Na unaona vile ushairi huu umeandikwa. Si unaona kila ubeti wake una nambari, si ndio? Wakati wote ukiingia katika chumba cha mtihani, ukipewa ushairi, unaweka nambari hivi. Unaelewa? Hata kazi yako itakuwa kasi. Unaweka nambari hivi ndio sasa kwa mfano ukiulizwa kama lile shairi ambalo lilikuwa limetangulia tulizungumzia muundo. Si unaona kwa haraka ni beti ngapi? Ukifika tu andika nambari hivi inakuwa rahisi. Aha. Kuna jambo tofauti ambalo mtu ameandika tulizungumzie. 4, Xavier.
Andika ubeti wa kwanza katika lugha nathari.
Kwa hivyo lugha nathari ni gani?
Lugha ya kawaida. Lugha ya kawaida.
Lugha ya kawaida. Vizuri.
Kila mmoja anatoa jasho kwa sababu ya maisha yake ya kesho, ambayo si maisha ya utajirisho kwa kuwa achumacho ni kidogo. Anamalizia vibaya lakini lazima atafute suluhisho kwa vitisho.
Vizuri, ningekupa zote pale. Unaona ameelezea kwa namna nini? Sahili, si ndio? Haya, tusomee ubeti wenyewe.
Kila mvuja jasho, maishaye ya kesho, si ya utajirisho, achumacho ni posho, mbaya wake mwisho, lazima suluhisho, lakini kwa vitisho.
Au unaweza kusema ubeti huo huo wa kwanza. Kila mfanyikazi, kila mvunja jasho maisha ya kesho si ya utajirisho, achumiayo ni posho, mbaya wake mwisho, lazima suluhisho, lakini kwa vitisho. Kila mfanyikazi atarajii kutajirika, si ndio? Si ya utajirisho. Si umeona hapo? Kwa hivyo kila mfanyikazi atarajii kutajirika katika maisha ya baadaye, kwani huchumia chakula na hivyo lazima suluhisho lipatikane, hata kama ni kwa nguvu, au unaweza kusema hata kama ni kwa vitisho bado. Kwa hivyo unaeleza. Kwa hivyo kila mvuja jasho huyo ni nani sasa? Si ni mfanyikazi? Ndio maana tumemwita mfanyikazi.
Nilikwambia usiweke koma, ueleze kwa sentensi. Unakumbuka hivyo? Aya, alafu maisha ya kesho sio utajirisho. Yaani atarajii kutajirika katika maisha ya baadaye. Achumapo ni posho. Yaani kwa sababu uchumia chakula. Si ndio? Na hivyo lazima suluhisho lipatikane hata kama ni kwa nguvu. Aya.
Eleza maana ya maneno yafuatayo yalivyotumika katika shairi.
Maana ya maneno
Posho.
posho ni ubeti wangapi posho?
Ubeti wa kwanza.
Wa kwanza tusomee.
Kila mvunja jasho, maisha ya kesho, si ya utajirisho, achumacho ni posho, ubaya wake mwisho, lazima suluhisho.
Kwa hivyo posho ni nini?
Mzigo chakula.
Ni chakula. Si tumesema tu chakula vizuri. Manase.
Fani. Fani.
Tuko chama tuko ba.
Kedi. Wanipa kidogo.
Tusomee ubeti ambao una kedi, ni ule ubeti wa pili. Tusomee.
Wachimbaji migodi, bidii juhudi, bila yoyote kedi au ukaidi, nyinyi hawarudi, wakiwa ni weledi, lakini malofa
Kedi ni majivuno. Ni majivuno. Fani iko ubeti upi? Wa tano.
Kile ambacho kinaweza kubebeka.
Tusomee ubeti wenyewe.
Wakulima shambani, majembe mikononi, wao kilimo, asubuhi na jioni, mazao kila kona, hakuna kuwa sokoni, lakini kwa aina.
Kwa hivyo fani ni aina. Da. Uoza iko ubeti wangapi? Unatuambia alafu unatusomea. Ni oza ama ni uzoa? Ndio sasa nilikuwa namwambia kwanza kabla hajatuelezea maana atuambie ni ubeti upi. Umeona neno hilo uoza? Mimi niliona uzoa.
Ubeti wa nne.
Uzoa uko hapo? Uzoa ni ule ubeti wa 8. Tusomee. Ni mashari ama ni maka?
Kabisa balaa, mwisho imezagaa, uzoa umejaa, hakuna manufaa, kupigwa kigoli, wengi kushangaza.
Kwa hivyo ni nini hiyo? Ni maovu, ni maovu. Maovu. Aya, kwa hivyo pia niambie nafsi neni ni nani? Nafsi neni. Nafsi neni.
Mja anayeshuhudia dhiki za
Mtu anaye?
Mja anayeshuhudia dhiki za.
Vizuri, ni mtu anayeshuhudia dhiki za wafanyikazi, si ndio? Aha, na nafsi nenewa. Nani anazungumziwa? Wafanyikazi wenye dhiki. Vizuri sana. Ukiulizwa toni ya ushairi, Tujapata swali kama hilo. Toni. Toni la ushairi. Ukiangalia unahisi vipi? Zile hisia zinatoka kwenye ushairi ni zipi? Hisia za malalamiko, masikitiko, si ndio? Huzuni, si ndio? Si wanateswa?